Wafanyabiashara eneo la Kariakoo wameendelea na msimamo wa kutofungua maduka wakimtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda kusikiliza malalamiko yao. Wameeleza wamechoshwa na matamko ya viongozi walio chini yake wakidai hakuna utekelezaji wa yaliyofikiwa na kikosi kazi kilichoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwaka 2023 walipogoma. Mgomo umeingia siku ya pili leo Juni 25, 2024 licha ya serikali kupitia Waziri wa Uwekezaji na Mipango Profesa Kitila Mkumbo kutangaza kusitisha ukaguzi wa risiti za mashine za electronic EFD uliokuwa ukifanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia mkoa wa kikodi Kariakoo. Waziri Mkumbo alisema jana Juni 24, 2024 jijini Dodoma kwamba wanaandaa utaratibu mzuri wa utekelezaji wa masuala hayo. Profesa Mkumbo alisema katika kikao cha viongozi wa wafanyabiashara na serikali kilichofanyika siku hiyo, wamekubaliana kuwapanga machinga ili kutoingilia ufanyaji biashara na wenye maduka na kuhakikisha kila anayefanya biashara analipa kodi kama ilivyobainika. Mgomo huo unaendelea wakati ambao mikoa ya Mbeya, Mwanza na Iringa imeungana na wafanyabiashara wa Kariakoo kupaza sauti zao. Hata hivyo, katika eneo la Kariakoo tangu alfajiri ya saa 11 hadi hivi sasa maduka mengi yaliyosalia kuwa yamefungwa, huku wauzaji hawapo, tofauti na jana walipokuwa nje ya maduka yao. Nasoro Ari, mfanyabiashara wa Kariakoo, amesema rais pekee ndiye anayeweza kutatua matatizo yao. Mawaziri amekuja hapa, waziri mkuu amekuja hapa, hakuna kitu. Nimeundwa kamati, hakuna kilichofanyika, tukakiona. Aje rais atusikilize, labda yeye atatuelewa kwa sababu walio chini yake wameshindwa. Amesema tamko kuzuia kamata kamata sio mara ya kwanza limetolewa hivi sasa. Faini ni shilingi milioni 15. Mtu ana mtaji wa shilingi ngapi? Watu wanaruhusu mianya ya rushwa. Hakuna mtu anaweza kulipa shilingi milioni 15 kama faini, na badala yake unataka mazungumzo pembeni. Kwa nini tulipe hela ambayo tunaijua haingii kwenye mfuko wa serikali? Mfanyabiashara Mahmud Musa amewalalamikia polisi akidai wamegeuka kuwa maofisa tathmini na ukaguzi, hivyo kuwa kera. Mtu unamkagua na kumpatia mzigo na risiti anapewa, akienda anaambiwa mzigo na risiti haviendani. Wewe umemuuzia, unatumia kigezo gani kusema thamani ya mzigo haiendani na mzigo? Inakera. Polisi wasimame kwenye kazi zao na sisi tufanye biashara zetu. Biashara ya machinga ipoje? Tofauti na jana, wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga waliotumia fursa kufungwa maduka kufanya biashara zao, leo wanaeleza kukosa bidhaa kutokana na wamiliki wa maduka hayo kuyafunga. Serikali iwasikilize yaishe, aje rais au anayemtaka. Hali ni mbaya, kuna wafanyabiashara wengi kutoka nje wako hapa, kutoka Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Zambia, wamekwama, hawajapata mzigo. Sisi wenyewe unapata mteja hauwezi kwenda kuchukua mzigo, tunakosa hela. Amesema kufunguliwa kwa maduka ndiko kunachangamsha biashara kwa kuwa wanaishi kwa kutegemeana, na hasa wanapopata wateja wanaoshindwa kuwahudumia. Mgomo unaendelea licha ya jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa Kariakoo aliwataka wafanyabiashara warejee katika shughuli zao. Muuza nguo za ndani Lucky Isaac amesema mgomo uliathiri zaidi serikali kwa kupoteza mapato. Jana tumekaa tukaondoka, serikali haijaingiza kodi yoyote ile. Wafanyabiashara wa simu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida baada ya maduka kufunguliwa. Muuza simu mtaa wa Msimbazi Asha Salum amesema wamefungua kwa sababu kodi ya pango inakaribia kuisha, wanahitaji kulipa, hivyo wakifunga hawatapata pesa ya kulipia. Malalamiko yaliyotolewa ni ya msingi na yanatugusa wote, lakini kwa upande wetu ni ngumu kwa sababu tunahitaji kulipa kodi inayoisha mwezi huu. Nikifunga sitaingiza pesa yoyote kwa sasa, amesema. Maduka hayo tofauti na wauza nguo, wao wanachangia watu zaidi ya wanne, hivyo ni vigumu kufunga. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.